Usisahau kusubscribe, like na comment.
Imetokea taharuki katika mtaa wa Mtakuja, kata ya Katoro, wilayani na mkoani Geita, baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 10 kufariki dunia wakati akipatiwa matibabu kwenye zahanati binafsi ya Sisi kwa Sisi iliyopo kata ya Ludete wilayani Geita, hatua iliyosababisha jamii kushinikiza mwili wa mtoto huyo usizikwe kwa kile wanachoamini kuwa mtoto huyo bado hajafariki dunia. Tukio hilo limetokea Novemba 9 mwaka huu mara baada ya mwili wake kupelekwa nyumbani na jamii kugoma kufanya maziko kwa kile wanachoamini kuwa mtoto huyo bado ana uhai, huku akihusisha tukio hilo na imani za kishirikina. Zoezi la kuombea mwili huo, licha ya wataalamu wa afya kutoka zahanati ya Sisi kwa Sisi kuthibitisha kuwa mtoto huyo ameshafariki dunia, likaanza.
Haijalishi ameweka wapi, ninamuita kwa jina la Yesu Kristo, ninamuita kwa mamlaka ya Bwana, ninamuita kwa mamlaka ya Bwana.
Akizungumzia tukio hilo, mama mzazi wa mtoto huyo anasema hana uhakika kama mtoto wake amefariki, atakuwa amelala tu.
Nzengo ukakasirika ukasema hatuwezi tukakubali na hili tukio. Kama Ijumaa tu limetokea, mtoto na yeye alienda ghafla, huyu na yeye alikuwa mzima na yeye katoweka ghafla. Wanawake tunawakabidhi hii kazi, muifanye na nyinyi mtusaidie. Unaona, wakaanza kubishana hapo sasa. Baada ya hapo shauri ukapatikana, wazee wengine wakawa wanaingiamo sasa ndani kushuhudia ile nini, ile maiti. Walipotoka humo, Nzengo ukagoma, ukasema kwa hali hii haturuhusu marehemu azikwe, haturuhusu. Zoezi la kuchimba tunaahirisha, tujaribu kuona kinachoendelea. Ndo wakaendelea na maombi. Tumbo sasa hivi lilikuwa limevimba, limeshapungua, ndo kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Nyie mnahisi mwanenu amefariki au hajafariki, na nini sababu?
Sababu hatuwezi tukaijua, ila mbele ya jamii, hata mimi mwenyewe nafsi yangu hainitumi kwamba amefariki.
Sawa.
Nafsi yangu haikubali, naona kama kalala tu.
Mara baada ya taharuki hiyo kuchukua nafasi kubwa, viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa kata wakiongozwa na afisa mtendaji wa kata ya Katoro wakakubaliana na familia ya mtoto huyo na baadhi ya wakazi wa mtaa huo kupeleka mwili wa mtoto huyo katika kituo cha afya cha Katoro kwa lengo la kuthibitisha kama kweli amefariki dunia. Mara baada ya shughuli za uchunguzi kukamilika kutoka kwa madaktari wa kituo cha afya Katoro, majibu yaliyopatikana kutoka kwa mganga wa kituo hicho yalikuwa haya.
Jina naitwa Veronica Frenki, ni mganga wa kituo cha afya cha Katoro. Wenyewe walikuja kuleta huo mwili hapa kwetu kwa sababu ni hospitalini kwa ajili ya kuja kuhakikisha kama binti yao amefariki. Kutokana na kuwa upande mwingine wanakuwa wanadhani kwamba hajafariki, upande mwingine wanasema kwamba amefariki kutokana na imani zao za kidini, na kwa hiyo wakaamua kutupigia simu kuja kuona kama binti yao kweli amefariki. Basi wakawa wameleta mwili na tukawa tumeufanyia uchunguzi. Tulichokuja kukibaini ni kwamba kweli binti alikuwa amefariki.
Kutokana na majibu hayo, mtendaji wa kata ya Katoro Selman Sospeter Mahushi, ambaye alishiriki kikamilifu katika zoezi hilo kuhakikisha anamaliza mgongano huo, aliomba wanafamilia na wananchi wa mtaa huo kuustiri mwili huo, kwani ni mipango ya Mungu.
Ndugu wa marehemu, mama mzazi, walisema kwamba alikuwa na matendo ambayo yanaonyesha kwamba hajafariki. Matendo hayo ni kama kutoa jasho kwa mwili wa marehemu, kutapika, lakini pia mwili kutokuwa umekakamaa. Wao wakaamini kwamba kwa matendo hayo hajafariki. Kwa hiyo pia na wanajamii wengine wakawa wanajaribu kuangalia, wanajaribu kuona, wakawa wanaona kwamba hii ni kweli inawezekana hajafariki. Kwa hiyo katokea utata sasa. Wananzengo wanasema tuziki sababu huyu mtu hajafariki, bado ni mzima, na wengine wanasema huyu ameshafariki. Wamejaribu testi nyingi, wamefanya na kumnywesha maji ya moto yule huyo mwili ukanywa yale maji. Wakasema kwamba mwili wa marehemu huwa maji ukimnywesha maji hayaendi. Sasa kulingana na mila zao, hiyo mimi sijui. Lakini mambo kama hayo yamewafanya kuwa na utata mkubwa. Kumetokea shida, Nzengo ikasusia kuzika. Kwa hiyo mimi baada ya kufika pale kama mtendaji wa kata, mtumishi wa serikali, nikajaribu kuweka hali sawa, nikamwambia basi tutakachokifanya hapa ni kuthibitishwa na mganga wa hospitali ambaye ni kwenye kituo cha afya cha serikali. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekuja kwenye kituo cha afya cha serikali, tumefikisha mwili. Dokta aliyokuwa zamu amejaribu kuangalia kwa namna yake jinsi alivyoona, akapima vipimo vyake, na mwisho wa siku akatuambia Huyu mtu hatuko naye, amekwisha kufariki.
Usisahau kusubscribe, like na comment.